Wazazi, wazazi, wazazi tunachangia pakubwa katika kufaulu ndoa au kufelisha ndoa.
Mhm. Ndoa.
Namaanisha tujaribu kuwaridhisha watoto au kuwapa nafasi ya kuelewa kwamba haya ni maisha yanayowahusu wao zaidi kutushinda sisi. Ni kweli, ima sisi tutafurahia au sisi tutahuzunika, lakini inawahusu zaidi sana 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 wenye kuoana.
Mhm. Mm. Mm.
Tuwe makini, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambiaje?
Allahumma salli wa sallim.
Ikhtaru linutafikum, yachagulieni maji yenu, yani chagueni ni mutatafuta vizazi aina gani.
Mm.
Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi hajakwambia jichagulie wewe, mchagulie ule atakaye kuzaliwa na wewe.
Mm.
Ni kama ndoa si kwa ajili yako wewe, ndoa ni kwa ajili kile kitakachokuzaliwa na wewe.
Ya watu wako. Mm.
Mama achague mume si kwa ajili yako yeye, mimi nampenda, mwangalie, mashallah, ana smile nzuri, ana macho makubwa, ana sijui pua hivi, ana Kwa watoto atakuwa nani?
Mhm. Mm.
Kwa watoto ataitwa nani?
Mhm.
Kama tulivyomsikia hapa Madam Lela, watoto leo wapitapo wanasikia babao anaitwa mwizi, babao sijui anaitwa corruption, babao anaitwa mpokonyaji, muuaji.
Mwizi. Mm.
Aliwadhulumu nani?
Mama.
Ni wewe mama.
Ikhtaru. Na tumepewa nafasi both side.
Mm.
Wanaume tukaambiwa kwamba idha jaakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, mume mwangalie mambo mawili, dini na tabia.
Mm.
Mwanamke hakutajwa tabia kwa sababu mwanamume ni shida kubadilika tabia, lakini mwanamke ni haraka kubadilika tabia.
Mm.
Sasa ameachiwa mume amtengeze. Mimi naweza kumwoa mwanamke hana tabia kabisa, lakini ana dini, ni haraka anaweza kumtengeza. Muhimu tu awe na dini.
Mm.
Hakikisha ule unayemuoa dini anayo, tabia, kitu kingine chochote utaweza kumpelekesha, lakini usimkubali mume mwenye dini tu bila tabia.
Mhm.
Kwa nini mume hakukubaliwa dini tu?
Mhm.
Kwa sababu dini sio kwa tabia kwa mwanamume jambo la bure. Tuna mashehe sisi tunapiga watu mikono baba. Shekhe anapiga mtu sasa.
Mm.
Shekhe anatukana. Shekhe anatukana mke.
Mhm.
Anasimama mke huku mume huku, anapeana. Nipa nikupe.
Mm.
Tafikiri ni debate. Kwa hiyo tumepewa nafasi sote jamanini, ndoa ni kwa maslahi ya vizazi.
Mm.
Usiangalie wewe ana nywele paka magotini. Sawa, entertainment ni kitu kizuri, kivutio ni kitu kizuri, lakini malengo ndio muhimu.
Mm.
Mashallah, amesoma sana lakini mwizi, utamweka kazini?
Mm.
Amesoma sana, ana PhD. Baada ya PhD ni nini? Ana PhD ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mwizi.
Wisha.
Hafai.
Ingawa mtu akiwa na qualification nyingi haambiwi mwizi, amwambiwa na scandal.
Mm. Mm.
Sisi tusosoma ndo ukifanya nini ameiba, lakini mheshimiwa akiiba huambiwa na scandal, ameiba.
Mm.
Mwizi raha yake ni kuitwa mwizi.
Mwizi.
Na hii haya, hatuko kwenye mambo hoko, tuko kwenye almuhimu.
Siasa.
Mimi nawahusia wazazi na wenye kuoana wawe makini katika kuchaguana. Basi hilo ndio langu.